Bongo ni waongo akina Esma Platinum, waongo wakubwa, wakija huko wanaongeza vitu bei. Ni 6,000 wanaita dirham 10, ambao ukiipiga hesabu ni 6,000. Unapanda ngamia, maisha mengine yanaendelea. Lakini kingine ambacho nimekiona huku kiuhalisia ambacho naona ni ghali, hoteli nimeshakwambia hoteli ni ghali sana hizi za huku mjini, kwa sababu na tena msimu huu ambao ni wa baridi, maana huku kuna kuwaga na joto la hatari. Sasa hivi huu msimu ni wa baridi mpaka mwezi wa 6. Hoteli ni ghali hapa town, lakini ukienda huko Deira huko kuna hoteli za mpaka 40,000 hapa hapa Dubai. Unaenda kujimimina kwenye 40,000 unatulia. Wanawake hapa Dubai, nataka nikwambie kitu kimoja, kuna watoto wazuri sijawahi kuona duniani kutoka kila kona ya dunia. Juzi nilienda kwenye pub moja, club hiyo inaitwa Moscow sijui nini, kuna mabinti wa Kirasia mle ndani wamejaa, wazuri wote, wembamba wembamba, hamna bonge. Dubai hakukuwa na bonge kwa kweli, sikumuona bonge yoyote. Hebu angalia hilo view la nyuma jamani, eh? Sikuona bonge yoyote pale. Lakini kingine ambacho nimekiona hapa Dubai ni pasafi sana, yani huwezi kupata nafasi ya kuweza kutupa karatasi kwa sababu yani ni pasafi mno, yani wamejitahidi katika hiyo mfumo kuhakikisha mji wao unakuwa ni msafi. It's very nice, ni pasafi mno, pako clean. Kwa sababu watu ni wastaarabu, hawataki mambo ya ugomvi ugomvi. Ukija kwenye ya mwehu wanakuchukua wanakutupa nchi yoyote huko, kama ni Afrika uende ukapambane na wehu wenzako. Lakini kingine, tangu nimetembea hapa Dubai sijaona eti trafiki amesimama barabarani, hawapo, hakuna polisi barabarani eti amesimama sio anasubiri anaelekeza magari sio, sijaona polisi yoyote. Huku zimefungwa taa na kamera, ukipita taa nyekundu hakuna atakayekukimbiza, unapigwa picha gari yako, kesho asubuhi unatumiwa invoice, ndugu yangu ulipita taa nyekundu kwenye barabara fulani na kila kitu. Na faini za huku sheria zao ni kali sana, yani sheria za huku kwenye mambo ya barabarani ni kali sana. Faini za huku kwa mfano, ukipita taa nyekundu, unaweza ukapigwa faini mpaka milioni 3 za Kitanzania. Kama ni IST unabidi uwaachie. Dubai ni mchezo. Ukiendesha umelewa, ukijifanya kielele, unaendesha gari huku umeshakunywa pombe zako unashindiliwa faini mpaka 1,500,000, 1,600,000, na totally unaweza ukafungiwa kabisa kuendesha gari katika huu mji wao. Dubai bana, kiusema kweli, kama unapata tu hela, ukipata taka milioni 3 unaweza kuja huku kuenjoy. Milioni 3 inatosha kabisa kuja Dubai na ukaenjoy ukapiga mapicha. Sehemu nyingi sana wanaruhusu kupiga picha hapa Dubai. Mimi niwashukuru sana walonidhamini nikaja hapa Dubai, hela zangu sijatumia. Thank you for Magic Builders International. Asante kwa Wasafi Bet, Mkwanja Kila Bet. Asante kwa Alban Mega Store ambao wao wamelipia hoteli. Lakini niwashukuru sana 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 Silent Ocean ambao wamesema mizigo yangu yote nitakayonunua hapa Dubai wataisafirisha kuipeleka Dar es Salaam bure. Nakumbuka Silent Ocean ndio kampuni pekee ambayo ina uhakika kwa kukuletea mzigo wako kutoka Dubai kuja Tanzania kwa kutumia kampuni yao mama au mwenza inaitwa Kilimanjaro Cargo. Hawa Kilimanjaro Cargo wako hapa Dubai. Silent Ocean wenyewe wanatoa China kuja Tanzania, Uturuki kuja Tanzania. All in all, ya habibi, karibuni Dubai. Ni pazuri, Na huu ni muda namsubiria tajiri yangu hapa aje hapa kutoka Album Mega Store. Tajiri Anuari aje anichukue anipeleke kwenye mambo ya kunywa pombe. Heineken moja Dubai. Heineken nimenunua 75,000 kwenye ile club, lakini hapa kwenye hoteli yetu Heineken moja wanauza shilingi 35,000. Chupa moja ya Heineken hiyo ndugu yangu. Ukijifanya mambo ya eti lete bottle. Hennessy zile chupa za kawaida zile za VSOP ambazo Bongo wa Nigeria wakija wanazishusha shusha nyingi sana. Chupa moja VSOP inauzwa shilingi 1,500,000. Ile ya kawaida ile VS inauzwa chupa moja inauzwa shilingi 950,000, ambako Bongo hapo sijui wanazitoaga wapi, ni 200,000 jamani. Mnazitoaga wapi hizo Hennessy tunazokunywa Bongo? Heineken ya Bongo na Heineken hapa ni vitu viwili tofauti. Nataka niwaambieni ukweli na tuambieni ukweli kabisa. Hii ya huku ni laini, smooth, unakunywa una enjoy. Lakini all in all sisi ni wapenzi wa Heineken, tuendelea kunywa hivyo hivyo. Na Hennessy tutazizibua za huku na za huku tutazibua. Hamna shida, huko kuna watu wana fedha nyingi. All in all taendelea kuwapa update ndugu zangu. Hapa ni muda wa maakuli. Ukiingia humu CIP, Commercial Important Person, kula kujigaragaza ni bure. Watanikoma. Kabla sijafika Dubai tumbo litakuwa liko mbaya. Dada, mambo ya mauma na nini, nakula kila kitu kama mende wa umu. Dada, huu wali ni wa nini?
Hiyo biriani.
Hii ni biriani. Hebu muoneshe biriani.
Biriani no.
Hilo biriani hilo. Kwa hiyo hii dada, hebu niwekee biriani. Weka biriani, weka biriani kidogo. Na hapo hiyo ni nini hicho cha viazi gani?
Hivi ni viazi.
Viazi gani?
Bravo potato.
Okay. Biriani imewekewa na vitu vyekundu vyekundu hivi nakula kila kitu.
Nakula kila kitu.
Ni kula kujigaragaza.
Sawa. Viazi mbona unawekea viazi vingi jamaa, mtu anakuwekea viazi vyote huko CIP.
Ukiona hiyo unakuwa
Hiyo ni mboga gani?
ni mboga.
Mboga mboga. Weka mchuzi dada. Weka mchuzi mchuzi.
Ila Baba Levo
Mimi nakula ndugu yangu. Hizi sambusa ni za nini?
Sambusa ni za vegetable.
Vegetable ndani kuna michicha.
Hamna mchicha, kuna njegere bwana.
Sambusa za michicha sitaki. Sitaki sambusa.
Njegere, viazi.
Hapa ni nini?
Hii nyama, hii meatball.
mambo ya wenyewe.
Meatballs. Niwekee meatballs ndugu yangu nijimimine. Na hapo pengine papili nini?
Hapo pengine kuku.
Kuku. Kwenye kuku. Naomba kuku nile. Naomba kuku nile.
Jamani, utashiba.
Naomba nile kuku ndugu yangu. Thank you. Thank you very much.
Ngoja tuongeze na kuongeza na kuongeza.
Unaona mama? Hapo dada wewe mfanyakazi wa umu uzee pia unacheka cheka mtaonekana nasafiri na wewe.